Pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwahakikishia Watanzania kuwa zoezi la uandikishaji daftari la wapiga kura litaendelea na kumalizika kama lilivyopangwa, Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA umeonyesha wasiwasi wa kukwama kwa zoezi hilo, huku akitaka lisiendelee mpaka pale dosari zilizojitokeza zitakaporekebishwa. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam, viongozi wa umoja huo wa UKAWA wameendelea kupinga kuendelea kwa zoezi hilo ambalo limeonyesha mapungufu kadhaa ikiwemo kutotambua vidole gumba vyenye sugu, huku uandikishaji rasmi ukiwa umeanza katika wilaya ya Makambako mkoani Njombe.
Na mashine hizo zimekuwa na matatizo. Matatizo yaliyojitokeza, wakulima wanasubu mikononi, Kinyamwezi tunayaita matondo. Ukiwa unalima lazima mkono unakuwa kakamavu, kiganja kinakuwa kakamavu. Wanasema ukienda kupiga picha viganja hivyo kuchukuliwa viganja vya mkulima, mashine zinakataa kupiga picha, kuchukua viganja vya mkulima mwenye sugu.
Serikali isitishe zoezi la referendum, itoe fedha na muda wa kutosha kwa tume, angalau kwa shida hivyo hivyo ipate muda wa kutosha kukamilisha daftari la kudumu la wapiga kura, kisha ifanye maandalizi ya kutosha kwa sababu ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Inalazimisha watu kwenda kwenye kura ya maoni kwa katiba ipi iliyopendekezwa? Katiba ambayo ina mgogoro. Maana yake ni kwamba serikali inapelelea mgogoro. Kwa sababu gani? Katiba yenye mgogoro inapelekwa mbele ya watu waipigie kura. Maana yake serikali inapalilia mgogoro.
Pamoja na kujitokeza mapungufu hayo, UKAWA imewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha, ingawa umoja huo umeendelea kusisitiza kuwa hautoshiriki katika kura za maoni wakati wa kupiga kura katiba inayopendekezwa.